Mambo vipi?
Mambo good, mambo yente, mambo ni sawa.
Bwana Mchome, kila kwenye tukio la Yanga nakukuta hapa na kila ukija Yanga inafanya vizuri, imechukua kombe tena hapa.
Bwana, mimi timu na nyota nayo. Yaani hadi wananiambiaga mashabiki, Mchome ukikosa uwanjani kuna uwezekano tukapoteza mechi. Wanaambia ni wewe ukiwepo uwanjani, yaani kama unakuwa motivation. Yaani wachezaji wakiangalia ile red card, wakiangalia ile rangi nyekundu jukwani, wanahisi huyu jamaa akitoka hapa anaenda kutucheka.
Wakikuona tu.
Anaenda kutusema kwenye kipaza yule.
Bwana we Mchome, lakini kombe umeliona?
Kombe nimeliona.
Wameniambia kama Ulaya eti.
Kombe zuri, kombe zuri ni kama la TFF mwaka 2000 na ngapi lile. La zamani kidogo. Ukiangalia lile kombe la zamani sio mpya. Yaani kwenye sawa, lakini kwenye orodha ya makombe ya Yanga ukilifananisha ni kama la misimu mitatu iliyopita.
Lakini ni kombe. Lakini kombe jamani.
Kwa hiyo kwa kuwa wamelipata kwa kushinda wajapewa, ni kombe zuri, wa deserve kupongezwa.
Sawa sawa Mchome bwana, turudi kwenye tetesi zetu za usajili. Kwanza ishu ya Chama iko vipi? Ishu ya Chama nasikia 50 huku 50 huku.
Moyo umeenda mbio, utaniua Betha.
Kwa nini?
Unapomzungumzia Clatous Chota Chama.
Nakuwa mimi nakuwa Chama.
Chama kwanza ni mchezaji ambaye wanasimba tulibeba dhambi zake. Tulisema dhambi za Chama tupewe sisi. Chama ni mtakatifu pale alipo. Wanatuchukulia 50% Yanga kweli. Yanga wakimchukua Chama hawamchukui Chama peke yake, wanachukua na furaha ya wanasimba. Yaani lengo ni kuona wanasimba tunagombana. Hii ni vita ya akili. Engineer yuko na brain kubwa sana. Yaani engineer anachokifanya ni vita ya kuidhoofisha Simba. Hii vita utaiona Bayern Munich, hii vita utaiona Al Ahly, hii vita utaiona Madrid.
Bwana we.
Yaani kila bara lina mbabe ambaye kazi yake ni kudhoofisha timu zingine yawe giant. Kiukweli sisi Yanga tuliwapokonya Bernard Morrison, ila Morrison sidhani alikuwa muhimu kama Chama kwa Simba. Chama ni mchezaji muhimu sana.
Unadhani ndio wakati sahihi sasa wa Chama kuachana na Simba?
Huu ni wakati sahihi wa wanasimba kumwomba Chama msamaha.
Wamuombe msamaha Chama.
Huu ni wakati wa kumwomba Chama msamaha.
Lakini nyinyi mlikuwa mnataka aondoke, lakini
Betha, utamwacha Chama, hakuna mchezaji Tanzania kama yule kwenye upande wa timu yangu. Utasajili wachezaji watano, utasajili wachezaji 10, lakini hebu nakupa mfano mwaka ule anaondoka Rally Bwalya na Chama, tulisajili wachezaji 10, waliondoka wawili wakaja 10.
ile 10.
Wewe angalia, wameondoka wawili tukasajili wachezaji 10. Tafsiri yake nini? Wanapoondoka wale pengo linakuwa kubwa.
Bwana
Alafu ni wakati ambao Simba inajitafuta. Alafu mtu yuko alijojo unaenda unabonda pale pale. Kwenye yani wangemchukua Takibu, wangemchukua Saido, wangemchukua Ngoma, sio Chama.
Lakini Saido tayari alikuwa ni mchezaji wetu
Mimi niwaombe samani.
Unaomba muombe msamaha Chama
Saido.
Naomba sio Chama. Naanza kwanza kwa engineer.
kwa engineer.
Engineer, sisi ni Watanzania, sisi ni wamoja, furaha yenu ni furaha yetu. Ukimchukua Chama unaumiza baadhi ya wake wa mashabiki wa Yanga, unaumiza baadhi ya waume wa mashabiki wa Yanga. Yaani kuna wanawake wameolewa na Simba na kuna wanaume wameoa Simba. Kwa hiyo ukimchukua Chama umechukua furaha kwenye nyumba. Engineer, kama kuna sehemu tulikukosea, hapana.
Upige magoti.
Au nini?
Mchome bwana, uko serious eh?
Engineer, tunaomba utusamee wana Simba.
Bwana Mchome.
Engineer, niko serious. Chama ni furaha yetu, Chama ndio Simba. Ukichukua Chama umeua Simba. Bora tukupe wachezaji 10.
Simama, simama bwana,
Bwana usijaukalia Mchome.
Engineer, tunaomba
simama bwana, simama.
Mchome usijaukalia.
utusamee. Engineer, kosa letu lini?
Moyo kama unadunda Mchome.
Kosa letu. Engineer tusamee.
Kama moyo unadunda Mchome.
Engineer tusamee. Chama ni mchezaji muhimu sana.
Pole, unaona unataka kulia Mchome.
Engineer, tunakuomba radhi ndugu yangu, tuachie.
Basi basi Mchome.
Nadhani utanipata, nadhani interview yangu, tusamee. Chama, tuachie.
Basi amekusikia engineer, nyanyuka.
Msimu
Nyanyuka engineer amekusikia.
ujao tunatamani tubaki hata hii nafasi ya 3. Tuko radhi. Msimu ujao tuachie kombe ili mradi mtuachie furaha yetu.
Chama tu.
Chama ni furaha ya wanasimba.
Wanasema striker la boli Jonathan Sowah, tayari mambo yote safi.
Si wa Yanga huyo?
Ndio.
Inauma.
Inauma.
Sisi tunaambia tunasajiliwa mchezaji mrefu kuliko goli.
Pale pale kwenye mkono.
Serious.
Ana kasi.
Ana speed kama SGR.
Ana kasi kama kisinga.
Yaani huyo mchezaji ukipiga kona anasimama hivi. Wenzetu wanamleta Sowah, wanamtaka Chama, wanamtaka Dube, wewe unasajili mchezaji mrefu anasimama golini anafanya hivi.
Dube.
Engineer, narudia tena babangu, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha wananchi. Hata sisi Simba ni mashabiki zako.
Tuonee huruma mzee wangu, utatuua.
Bwana, ilo booster la msimu ujao unalionaje? Hapa Jonathan Sowah, Prince Dube, Clatous Chota Chama, lakini Pacome na Aziz Ki. Hilo booster unalionaje?
Yanga nilisikia malengo yao kwa uchache. Nilioanasa ni haya.
Mawili.
Kutupiga goli 10 lengo la kwanza na kwenda nusu finali. Kwa hizo booster zina uwezo wa kufanikisha malengo yao. Na wananchi bana, nachowapendea hajawahi kufeli. Goli 10 zipo na naiona nusu finali.
Finali.
Kwa hiyo kwa kuwa vyote vinawezekana kupatikana, watusamee tu aka mchezaji ketu. Watuachie furaha yetu.
Malengo ya semaji Ahmed Ally umesikia, lakini mtandaoni huko.
Msemaji wetu ametoka kwenye reality amekuja kuwa comedian. Amekuja kuwa mchekeshaji kwa sababu Simba ni kitu ambacho tunakihitaji kwa sasa. Yaani Simba tunahitaji faraja kuliko ukweli. Na msemaji anatimiza majukumu yake, anatuchekesha. Mimi nikiangalia namuona simuoni kama msemaji. Namuona kama yule Eliudi, TX Dula, Ndalo.
Eliudi au?
Nikimwangalia msemaji namuona kama wale watu Eric Omondi, wale wachekeshaji.
Eric Omondi.
Bwana we.
Kwa hiyo ashatoka kwenye kazi ya usemaji, amekuja kuwa mchekeshaji. Hali ni ngumu Simba.
Yaani ni sawa sawa tu anamuiga Masanja mkandamizaji. Unajua Masanja
Yeah.
Bwana Ahmed Ally huyu wa Simba.
mkandamizaji alikuwa ni yeah.
Huyu msemaji wangu ameshatoka kwenye reality, amekuja kuwa mchekeshaji. Sasa vichekesho zaidi vitaanza msimu ujao.
Nilikuwa nimemposti bosi bwana Mo amekalia ile picha moja ya Simba.
Yaani Mo ameikalia Simba, alishindwa tu kuedit aikalie kichwani. Yaani pale kuikalia miguuni alishindwa. Maana tafsiri yake kuikalia mguu, Simba itembei bila yeye. Ile picha ya Mo ameikalia Simba miguuni, tafsiri yake kwa sisi ambao tunajua tafsiri ya picha kwamba Simba haitembei bila yeye, hadi yeye ainuke ndo Simba itembee. Mo tunakukubali, Mo tunakuamini, tunakuvumilia tajiri, ila itafika mwisho tutakuchoka. Mimi nawaambia tunamvumilia Mo Dewji this time. Itafikia time Mo Dewji tutakuchoka, usituone wabaya. Na hakuna atakayeweza kutuzuia. Wana Simba tukikuchoka Mo Dewji, hakuna aliyetuzuia.
Na muelewi.
Kila mtu ana madhaifu, lakini madhaifu ya uongozi wa Simba Betha hayavumiliki.
Mmevurugwa.
Tutawavumilia huu msimu. Yanga hatupiga goli 10 tena. Uvumilivu utatushinda.
Na umeiona hadi timu ya vijana imetoa goli 4 hapa.
Nimeona timu ya vijana walikuwa wanagombania goli moja tu, watutoneshe kwenye mshono. Iwe 5-1. Mashabiki walikuwa ndio wanalia wakikosa goli zene 5. Lengo kesho waweke mabango tena. Tusipokuwa makini Mo Dewji, haya mabango msimu ujao tena. Yaani Yanga
Kwani Simba hii unaifananisha na nini?
Simba hii bana ni mbovu.
Unaifananisha na kitu gani?
Ndio wale wasema Simba na andazi unachagua andazi bwana.
Nachagua andazi. Wewe unachagua andazi.
Wewe andazi, hata andazi nakupa faraja. Kwa kinachoendelea ni nini? Simba ya msimu ujao, Mo ajitahidi ya mabango asirudi. Tufungwe hata hizi goli 10 lakini kwa mechi nyingi. Tusije tukapigwa mechi mbili labda 7-3.
Kwa hiyo tumalizie na hii Simba na andazi.
Bora andazi unashiba.
Kwa hiyo wewe umechagua andazi.
Simba inakupa stress, Simba unatembea na maji ya baridi.
Bora andazi utakula utashiba.
Bora andazi unashiba.
Yeah.
Simba ukienda kwenye
Na wewe unakubali anafanyisha Simba na andazi?
mimi sifananishi Simba na andazi.
Mimi naifananisha.
Ila mimi ukiniambia nichague nini,
Mimi naifananisha lakini mimi naifananisha.
Kwa hiyo ukiwa Simba na andazi,
Okay.
nachagua
Unachagua andazi.
wewe unachagua nini?
andazi na kula na shiba.
Mimi nachagua Simba.
Wewe unachagua Simba. Mwananchi kachagua Simba. Mchome umechagua andazi.
Mimi kwa kweli, kwa kuwa Simba hawatusikilizi na Simba wanaendelea na mambo yale yale ya hovyo kama msimu uliopita. Wametuambia kambi tarehe 1 imesogezwa mbele. Na tarehe 1 msemaji alijinadi hadi tarehe 1 timu itaondoka complete.
Tarehe 1 tarehe Jumatatu.
Tarehe 1 Jumatatu timu itaondoka complete, ina kocha, ina wachezaji, ina kila kitu hadi benchi la ufundi. Lakini hadi tarehe 1 hamna kitu. Usajili wa Lameck Lawi na umebuma. Anakwambia wachezaji viongozi wamegeuka Flight Emirates, wanapaa. Tafsiri yake unasajili mchezaji unayempata, so unayemtaka.
Sawa sawa.
This time Simba inasajili mchezaji inayempata, so inayemtaka. Kwa hiyo msimu ujao tujiandae na comedian wakiwa uwanjani.
Ukiwa uwanjani.
Hivi ni vichekesho vya msemaji, bado vichekesho vya wachezaji.
Bwana Mchome, shukrani sana.
Pamoja Betha.